Tusiongee zaidi studio hapa. Tuko na kaka yetu hapa kwa jina pale Dan Apostle Dan Wema.
Yeah.
Karibu sana my brother.
Nashukuru sana bro.
Great to see you.
Apostle Dan Wema, the apostle of joy.
Wow.
The Apostle of Joy.
The apostle of joy.
Nasambaza joy.
Nakwambia
Yeah.
Karibu sana.
the youngest apostle in Eastern Africa.
Aha.
Yani jamaa upendo. You don't
Okay.
Ni vizuri mtu kujieleza.
kabisa. Sasa ndio nilikuwa nasema hivyo.
Yeah.
Aha.
Ni vizuri mtu kujieleza.
Ndio.
Yeah, na nimekuja kujieleza hapa Coco FM.
Okay.
The first time to be in Kilifi?
This is my first time to be in Kilifi.
Yeah.
Lakini nakwambia ni Kilifi watu yeah, wana upendo. Sijatusiwa ama sijatukanwa.
Okay.
Swahili ngumu.
Aha. Bora tuelewe.
Bora tuelewe.
Yes.
Okay.
Kitu ya maana ni content.
Kabisa.
Yeah. Kilifi watu wako na upendo sana. Hii muda nimekaa hapo karibu wiki moja hivi, wako na upendo sana.
Ndio. Aha.
Yaani nimepokelewa.
Aha.
Okay.
Yeah, hata kuja hapa Coco nimepokelewa vyema sana.
Okay.
All right.
Yeah.
Karibu sana hapa Coco FM.
Nashukuru bro.
Bila shaka mambo ni mengi zaidi kuweza kuongelea, lakini kwanza karibia. Pili zaidi pia unafanya mengi sana. Yaani kuandika tangu ngumu zaidi.
Asante. Yes.
Ila pia nafikiria mengi watu siku moja kaandika vitabu vya watu ambao wanafanya masuala ambayo pia you will be among them.
Mazuri.
Oh, wow, I'm humbled.
Sababu pia umeweza, kuna baadhi ya vitu naviona kwamba hii ni changamoto kubwa zaidi, but you're doing it.
Yes. Nashukuru bro.
Hii ilitokea vipi mpaka unaona kama pia let me try to help this? Ilianza social test kidogo kidogo tu because we have seen you growing out, you're doing whatever you're doing.
Oh, wow.
Unasheki hadi mahali imefikia zaidi pia it's becoming big each and every time.
Yes.
Labda kulikuwa kitu kaliongelewa kwa roho ama
Ama kwa
Yeah,
pia
sababu wewe ni mtumishi ulilalo kaambiwa hii ndio
unajua
yes.
huduma yako.
yeah, unajua hii ni huduma by the way.
Okay.
Na kulingana na maandiko matakatifu ama Biblia inasema kitabu cha Yakobo 1:27 ya kwamba huduma inayompendeza Mungu ni huduma ya kujali wajane, mayatima na wale wote wako tabaka la chini.
Yes.
So mwanzo hii ni calling, hii ni mwito. Alafu tena kitu kingine pia imeniinspire sana kufanya chenye nafanya ni kwa sababu ya life yangu, yani mahali nimetoka. Mimi natoka from very humble background.
Okay.
Mimi ni first born kwetu. Dan Wema anatoka Western Kenya, Kakamega County.
Okay.
Kakamega.
Kakamega, mimi ni Mluya.
Okay.
Yeah, so wakati mamangu alikufa ama alipoondoka duniani akiwa anajifungua akatuachia mtoto siku moja, hiyo hali ilisababisha babangu akawa mwenda wazimu.
Pole sana.
So na mimi hiyo time niko class 7, very young.
So sorry.
Na unajua si walio huwa tunazaana sana. Sasa unaweza imagine watoto 7 mmeachiwa na mmoja mwingine mmeachiwa akiwa na siku moja yani.
Mchanga.
So nilipitia hali ngumu ya maisha, mateso. Hizi manyumba mnaona na mobilize watu wanachanga pesa tunajenga, ni kwa sababu kwetu sisi wenyewe tulishaijengewa nyumba.
Yes.
Okay.
Okay.
Kwanza si mtu alikuja akatujengea nyumba alafu akaandika pale this house was built by so and so.
Aha.
Kwa kila mtu akipita
Akikuja najua tu mumejengewa.
Anaona.
anajua tumejengewa yani. Hiyo nyumba iko hadi sasa hivi.
Okay.
Yeah, so yani hiyo ndio pia iliniinspire nikaanzia kitu yenye nafanya, maana kila wakati unajua ukiomba Mungu bro, ukiambia Mungu ya kwamba nibariki na mimi ukinibariki nitakuwa baraka kwa wengine, hiyo inakuanga ni covenant umefanya na Mungu.
Kwa wengine, yes.
Okay.
Na Mungu anaheshimu sana agano, covenant ama nadhiri.
Yes, kabisa.
So yeah, that was my prayer kwamba God bless me, ukinibariki nami nitakuwa baraka kwa wengine. Na Mungu akanibariki nayo neema that tunaitanga the grace of visibility, yani hiyo influence kwenye social media.
Yes.
So mimi nikasema nitatumia social media zangu kusaidia watu.
Okay.
Yani through social media tunachanga kile tunapata, tunakuwa blessing kwa wengine.
Kabisa.
Yes.
Ulianza wewe mwenyewe binafsi kwanza ama tayari ulianza na watu tu kuja kwamba pia guys let's help this? Kwa sababu pia to gain the trust inaanzanga hapo.
So hapo nyuma exactly. So unajua bro, mimi nasema tu ni favor pia.
Okay.
Unajua ni favor. Yeah, maana unajua pia kuja kwenye mtandao watu wakuamini wakutumia pesa, hata kama mtu anakutumia shilingi moja, lazima kibali ya Mungu.
Kabisa.
Hii mambo iko very spiritual, wacha niite hivyo. Yeah, lakini nilianza pale sometime back nilikuwa na preach kwa matatu. So nilikuwa naenda kwa matatu na ubiri. Nikimaliza ku preach watu wana nilikuwa Nairobi sasa, Nairobi nikipewa hizo sadaka ama hizo pesa, mimi naenda kwa street,
Ukiwa Nairobi ama ukiwa Kach?
Okay.
tunakula na chokora, tunasaidia mayatima.
All right.
So through that God naye can bless. Yeah, Mungu alinibariki kupitia kwa hiyo. Maana alileta watu wengi sana na wakaanza kunisupport kwa mtandao, nikaanza hiyo kitu inaitwa social test. But the social test, nakumbuka wakati fulani hapo Nairobi nikiwa nafanya hustle,
Yes.
Yes, yes.
niliingia kwa gari bro. Hiyo gari kutoka hiyo stage inaitwa City Cabanas. Nilikuwa naenda Devika River Mombasa Road, eh?
Oh, namcheki.
Ilikuwa 50 bob. So mimi kuingia kwa gari, unajua ile watu waingie wajae alafu uende ushike chuma. So unaelewa?
Yes.
But unalipa less. Badala ya 50 bob unalipa less.
Nilipa kidogo kwa sababu wewe umeshika mchuma.
Unalipa wewe umesimama.
Umesimama. Aha.
Yes.
So niliingia kwa gari hivi, niko na 30 bob, nilikuwa naenda mjengo kule Athi River Devika.
Okay, okay.
Sasa mimi nikamwambia conductor, bro, mimi niko na 30 bob. Huyu jamaa akasema wewe umesimama, umekaa, gari ni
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 50.
50.
50.
Mimi nikamwambia niko na 30 bob. Unajua already amechukua 30 bob yangu.
Yes.
Nikaambia watu kwa gari, nani atanisaidia? Nani atanisaidia? Nani? Hakuna.
Ukaisema tu wazi kwa gari.
Na hiyo haikuwa social test. Mimi sikuwa najua hata mambo ya social test.
Ulikuwa unaanga tu
Okay.
Hiyo ni real.
reality kwamba pia nataka usaidizi.
Nataka usaidizi.
Yes.
Lakini watoto walinama kwa gari bro. Huyu jamaa alisimamisha, but tu mzuri alinisukuma nje wakati gari imesimama. Lakini alikuwa na machungu sana huyu jamaa, alichukua 30 bob yangu na akanitoa kwa gari.
Na bado akakutoa kwa gari.
Destination hakufika.
Ilibidi nimetembea, nikaenda hiyo hustle, nikafanya jioni, nikalipwa around 350, alafu sasa nikarudi. So hiyo kitu imekuanga sana, ilikuanga sana ina click kwa kichwa.
Na click kwa kichwa. Watu wote kwa hiyo matatu yani like to just stop up.
20 bob tu hakuna mwenye angeweza kusaidia.
Hakuna. So ndio maana nikasema what can I come up with ikuwe nifunze watu.
Yes.
Yes.
So ndio maana nikakamnia idea social test.
Wow.
Na mi si mtu wa kwanza kuanzia social test by the way. Kuna wazungu wanafanya, I think mnaona hizo video.
Okay.
Yes, tunacheka kabisa.
Yes, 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 yes.
But mimi unajua naifanya in a very simple way. Unaelewa? Naenda huko ushago in a very simple way. And through that watu wengi wamejifunza, kwa sababu ukiangalia watu kama wa pikipiki, watu wa taxi. Kuna time nimeenda nikafanya mtu wa taxi, nikamfanyia social test, nikamwambia mke wangu anahitaji kujifungua na sina shilingi hata moja, amelemewa, hebu twende. Jamaa akakubali. So unaona mtu anapoona hiyo video, hata kama na roho ngumu aje, at least atakuwa amejifunza kitu ya kwamba in this life you don't give because you have, you give because you understand how it feels by having nothing.
Kabisa.
Now, tuangalie pale ndani kwamba pia kuna wengi ambao wanafikiria kwamba huenda labda hizi social test ambazo ulikuwa unazifanya, kuna kipindi niliona uliposti pia kwamba unazipiga pause kiasi pia uanze kupiga vitu reality, but again ile kwamba they are not stage managed. Labda kwa yule ambaye anafikiria kwamba pia sometimes nilikuwa naona some comments kwamba hizi zinatengenezwa kwa maudhui fulani pale, unaweza ambia vipi?
Okay, hizi social test zote zenye unaona hizi haziko stage managed.
Okay.
Okay.
Na ndio maana mnaona na travel ili maybe nikiwa place moja tu nasema huyu jamaa kwa place moja maybe anapanga. Ndio maana kuja Kilifi karibu na wewe. Ile mtu mwenye nimerecord video yake unaweza maybe muaccess in one way or another, mnaweza patana, umuulize huyu jamaa mlikuwa mmepanga hii kitu. That's why unaona nimekuwa Kisii, nimetoka Kisii nimekuja Kilifi, from Kilifi naenda Kwale, unaelewa? So haziko stage managed, ni kitu ambayo iko very raw.
Okay.
Yeah.
Nimdhani pia mimi naweza kushuhudia yule mama, I think nilimwona mahali, yule wa mahindi. Wa jana.
Sasa unaona mtu kama huyo, basi yule wa jana yule.
Huyo mama wa mahindi.
Si unaona niliomba mwingine nyanya aka ama
Yes.
Tomato yule mshikaji
Wa machungwa.
wanaita nyanya huko kama wanahitaji. Nasikia nyanya huko ni
Tomato.
anaitwa tomato.
Nyanya ni grandmother.
grandmother. Oh, nasa
Yes. Nyefondo naona amekwambia hiyo direct. Yeah.
Ukisema nyanya huku nipe nyanya, utapelekwa kwa bibi sasa.
Unapelekwa kwa bibi sasa. So ukitaka nyanya utapewa.
Basi unaona yule mama mahindi yule.
Yes.
Basi ndio maana nakuja karibu na wewe ama karibu ya hao watu waone ya kwamba oh, hii kitu ni real.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie swala zima la transparency.
Yes.
Nakumbuka wakati ukiweza kwenda kusaidia Brenda ndani ya Kilifi County, kukawa na maswali ya mbona huyo, sisi tumekuwa tukimtafuta hatumpati. Je, ana deal tu na watu?
Brenda ni yule wa macho nini?
Yule mtoto, yes.
Yule mtoto wa macho, good, good.
Yes. Yeah. Mbona ametafuta ama anaangalia tu maselebu wenzake wenye ndio wanamuongelesha ndio aweze kwenda kuwasaidia. Je, ni vigezo gani unakuwa unaangalia kwanza ili kuweza kwenda kuamua kusaidia mtu ama kuweza kwenda ku come through ni kwa ajili ya hali fulani? Na pia katika swala hilo hilo, uwazi wa kwamba hauchagui ama hata hizi funds zinapokuwa watu wanachanga, labda pia utakuwa unaizungumzia vipi?
Okay, jambo la kwanza tukianza kama na yule mtoto anaitwa Brenda.
Yes.
Mimi Brenda sikuenda kumtafuta.
Okay.
Watu walinitag sana kwenye Facebook. Maceleb nini, nikaona wamenitag, Dan umekuja Kilifi. Ngaja nimeona wakipigwa vita ya kwamba nyinyi mnangoja mtu atokee bara.
Yes, actually.
Umeona?
Yeah.
Yes, we have our own celebs hapa na hawajafanya kitu.
Na hawajafanya, nimeona wamepigwa vita sana.
Wamepigwa kabisa.
So unajua nile unajua wakati mwingine mtu anakutumia picha ya mtu unaona like huyu mtu kweli ana deserve usaidizi.
Yes.
So at that time nilikuwa na mama anaitwa Esther Kazungu ambaye sasa hivi tunavyozungumza madaktari walituambia kuna madawa walimpea kabla kwenda kukatwa huo mguu.
Okay.
Huo mguu yafaa kwenda ukatwe.
All right.
Lakini madaktari wakasema kwa sababu hana damu na some nguvu kwa mwili. So akampea madawa at least 1 to 2 months tu
All right.
Atumie.
atumie kwanza, alafu kisha baadaye tumesha book daktari mwenye ataenda kumshughulikia whatever. So wakati nilipokuwa nashughulikia Esther, then ya Brenda ika come through.
Yes.
Then about mambo na transparency, naona watu wengi wana comment sana pale kwenye mtandao ya kwamba sipeani namba ya victim.
Yeah.
Yeah, unajua exact.
Mbona unapeana yako?
Na hivyo by the way watu wengi wananisikiza najua, na
Yes, yes.
Yes.
wengi pia wananiwatch hapo kwenye mtandao. I think hiyo pia naweza nika explain.
Mhm. Mhm.
Hapo mwanzo nilikuwa napeana namba
Mhm.
Number the person.
the person.
Yes.
Yes.
But sasa unajua kuna ama conmen ambao yani mtu anashika sauti yangu, anapigia huyo mama simu ama yule jamaa mwenye tumesaidia, anamwambia kwamba mimi ni Dan Wema na hii namba yangu private.
Yes. Mhm. Mhm.
So kuna hiyo pesa yenye tumekutumia pale 200,000 tumetuma. Kwa mfano mtu kama ni mgonjwa unapata anasema tunatuma pale daktari na tunataka ututumie hapa deposit
Mm.
Okay.
Yes.
Oh.
70,000. Kuna mama aliibiwa 70,000, mwingine akaibiwa 120K.
Mhm. Mhm.
So from there ndio maana nikasema hapana, wacha nipeane namba yangu tu, maana ama conman hawatanipigia mimi simu, maana na mimi nitawajua.
Mhm. Mhm. Ya kukwambia wao ndo ni Dan.
Maana ni wewe mwenyewe tayari.
Maana unajua sasa unapata, unajua content zangu mingi ni za watu wa ushago.
Yes.
Na unajua watu exposure hawana.
Mm. Kabisa.
So mtu kumuingiza box kumdanganya, unanielewa, ni
Ni rahisi. Mhm.
It's very easy.
rahisi, it's very easy.
Mhm.
Lakini pressure imekuwa mingi, nikasema nitapeana hizo namba waibiwe tu basi.
Okay.
So about mambo na transparency, kwa mfano kama tume raise 200,000 kwa line yangu, huyu mtu tumemjengea nyumba, hiyo pesa yenyewe hiyo inabaki, huyu mtu huwa tunamwekea kwa line yake
Mhm. Yes. Mhm. Aje ashughulikie mwenyewe.
ajishughulikie yenyewe.
Mhm.
Maana yake sifanyii kazi ati mimi nipate maybe pesa ni ya kula.
Mhm.
There's no profit, yani there's none profit.
Maana niko na, I have some small business yenye nafanya.
Yes.
Okay.
Alafu juzi nimefurahia sana kwa sababu nini? Facebook inatupea kitu.
Mhm. Ndio.
Leo nimeposti pale some.
Yeah, YouTube inatupea kitu.
Na ukasema hiyo ni ya kujengea wajane.
Hiyo ni ya kujengea wajane na ingine nakula mimi mwenyewe. Sasa Facebook inalipa.
Okay.
Mimi nikipost hizo picha,
Okay.
Mhm.
vile niko hivi live, the
The videos, yeah.
Mhm.
videos, na inalipa poa kuliko YouTube by the way.
Yes. Mhm.
Yeah, hata mimi naweza encourage wale content creators ya kwamba yani wa utilize sana Facebook.
Mhm.
Facebook.
Mhm.
Yeah.
There's money.
Kuna pesa mingi sana. So mimi siona haja ya kukula pesa ya mtu amejengea mjane.
Okay.
Kwanza hiyo ni laana.
Mhm. Okay.
Yeah.
Pesa mjane hiyo kukula na hiyo ni kama kujitalana tu.
Hiyo ni kujiletea laana na watoto wangu. Na
Umegusia content creators wa Kilifi ambao wamepigwa mawe sana kwa sababu hizi hali zote wamekuwa wakiona but hawajakuwa wakifanya kitu.
Yes. Yes.
Sijui ungewaambia nini ama ungemwambiaje pia mkazi wa Kilifi au Pwani kwa ujumla, kwa sababu tunajua kwamba mtu kufanya kazi unakuwa unaifanya ni moyo. Maybe ni kwamba hawa wa Kilifi ambao unajuana nao hata kama presenter Kai, ni kwamba labda hawako kwa huo wito, ama huyu mwananchi anafaa kuelewa vipi?
Yes. Unajua kitu moja nafaa uelewe my sister ni kwamba hii kazi nafanya ni gift
Mhm. Mhm.
Okay.
na si kila mtu ako nayo.
Yes.
All right.
Haimaanishi tu mtu akiwa na followers itakoneo grace ya kufanyia kazi ya charity.
Mhm. Kabisa.
Hii ni mwito, hii ni kama kuhubiri.
Mhm.
Sio kila mtu hizi wewe sisi kuchukua hapa saizi nikupeleke kwa church nikupe Biblia nikwambia ataanza kutabiria watu.
Mhm. Yes.
Na sasa si mwito.
Kila mtu ni si mwito.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Na sasa chukua ile daktari nimlete hapa studio nimpe mic etitangaza news.
Yes.
Yeah.
Umenielewa? So kila mtu ako na neema yake.
Mhm.
So mimi naweza waambia tu ndio wanaweza wakatumia hiyo influence pia kuleta impact kwa society. Haimaanishi ataweza wakasaidia, wanaweza wakasaidia, lakini nimetaka tu kusema kwamba hii ni huduma.
Mhm. Yes.
Umenielewa?
Okay.
Mhm.
Maana unajua unaweza kuwa na namba mingi ya followers, 2 million, 3 million Facebook followers, lakini ukija hivi live uambie watu wakutumia pesa brother, hakuna mtu atakutumia hata shilingi,
Mhm. Atakutumia kweli.
Alright,
atakutumia shilingi hata
Mhm.
kweli that's true.
moja.
Mhm.
Umenielewa?
So hiyo trust, kugain hiyo trust kwanza mpaka mtu mwambie pia, hata kama ni 100, hata kama ni 50 pia, not very much easy.
Yes.
Alright, unaweza kuwa na followers wengi tu.
Exactly. Yeah.
Ukaanza kusema tu hata umazi sasa amka aseme na jamani niko na mgonjwa hapa tumemia 100, ah wewe tunakujua.
Yeah.
Unaelewa eh? Cha msingi ni kama pia I saw some zilikuwa zinaumiza zaidi, kuna zicheki pia because umepiga sana hizi nyumba ambazo unajengea in case
Uh-huh. Uh-huh.
Mm.
kuna mtu bibi anahitaji, umeenda mahali na hapana hiyo social test, unakuta mahali wanaishi pia it's very sad, okay?
Mm. Mm. Yes.
But pia the issues, kuna some issues wanauliza pale kwamba mbona nyumba za matope. Alafu pia there was another question ilikuwa inacheki sana pia zaidi like Dan, you are doing this social test, unasaidia lakini mostly uko unafanya sana Western.
Understand. Okay.
I think pia niliona hiyo baada ya kujenga ile mama pande za Kisii.
Mm. Mm-hmm.
Now, unasemaje kuhusu hilo?
Uh-huh. Okay, about nyumba za matope, huwa tunajenga hizo nyumba za matope alafu kisha baadaye tunaweka plaster.
Yes.
Mhm.
Huwa hatuachi hivyo.
Mhm.
Alafu kitu kingine ni Bado hata mimi sijafika.
Okay.
Yeah.
Ndio mimi pia niko kwenye safari. Na hata Biblia inasema kwamba do not despise the humble beginning.
Yes. Kabisa.
That's true.
So niko bado kwenye safari, lakini bado nishaijenga nyumba ya permanent kule Meru, ambapo si Western.
Yes.
So Western imekuwa kwa sababu babangu amekuwa na issue kidogo ya magonjwa nini. Sasa unajua mimi kama firstborn imekuwa nikae karibu na yeye. Lakini sasa ako sawa, amepona, ndio maana mnaona nimetoka. So that's why nimekuwa Western.
Okay.
So singekaa tu Western niseme sitafanya kitu. So that's why nimekuwa nikijenga manyumba mingi.
Oh, all right.
Western by then nimejenga nyumba mingi sana.
Okay.
Na hata hivyo unasema charity begins at home.
At home.
All right.
Lakini mimi na move. So unaona hapa Kilifi nimejenga nyumba.
Kabisa nimeona alikuwa anaitengeneza pale.
Tutaweka plaster kwa supu sana.
Okay, leo simu moja tu kabla kupata gulio.
But one day one okay.
Hello, Coco.
Alright, sawa sawa, labda tunaweza rudi tena pale kwa 0104 111 000. Pia anasema nafurahia kazi ya Dan Wema. Nashukuru pia Mungu azidi kumpatia uhai, asaidie watu. Nina maombi kama anaweza nisaidia niende nikazike mamangu. Nimeelemewa na bili ya pesa kununua sanduku. Now, kabla ya kuchangia zaidi pale ndani, Dan, labda huenda kawa kuna kiwango cha shida ama kiwango cha mtu ambaye kidogo ana some problem ambayo pia ikifika hii level now it's worth kuweza kusaidia na kuweza kuambia ya bana, watu wangu wa Facebook, watu wangu wa social media, let's come through.
Let's come through for this person.
Yeah, maana mtu anaweza fikiria labda kidogo anaweza umwa na kichwa, labda kichwa kimekaa sana wiki mbili, acha nimtafute Dan. Unacheki eh?
Yeah, unajua ndio maana nakwambia kuna ile shida ile ukiona kwa mfano yule mtoto unanionyesha pale, unaona huyu mtoto, huyu mtu kweli ana deserve.
Yes.
Yes.
Yeah, unajua kuna watu wengi wenye wamekuja inbox wengi sana, oh mguu yangu imevunjika ni nini. Unajua pia sasa saidia kila mtu.
Yes.
Yeah, na hasa sana yule mwenye anakuja pale kwenye inbox maybe namwambia kwa sasa hivi niko Kilifi kuna issue yenye na handle, unapata na jamaa hao ndio wanakuja na matusi pale kwenye mtandao.
Kabisa.
Yeah. So kuna ile tu shida unapoona yani unaona kweli mtu ana deserve asaidike. Yaani ukiona tu wewe mwenyewe na macho yako tu. Yeah.
Okay, talking of that, juzi kulikuwa na kisanga kupitia kwa Eric Omondi ambaye pia anafanya kazi kama wewe za kusaidia huyu mwananchi ambaye anajipata katika matatizo kadha wa kadha. Na ni kwamba wale walikuwa wameweza kwenda kufake ili kuweza kwenda kupata msaada juu wameona watu wamekuwa wakisaidika, wamejengewa nyumba, umekuwa maskini ghafla unakuwa tajiri, unakuwa milioni kwa simu and all that.
Yes.
Sijui unakuwa unaizungumzia vipi ukizingatiwa kwamba pia so many people also there wanataka hii nafasi. Cause maisha yenyewe imekalia kila mmoja. Hata mimi ukiniambia una msaada sitakataa.
Yes.
Kutofautisha con na wale ambao pia really they need the help.
Yes.
Yeah.
So unazungumza vipi?
Hiyo sio vema, hiyo sio vema. Pia ishainikuta hiyo hayo.
Imekupata?
Yashainikuta. Whereby unajua kuna mama unakutana naye, kumbe mama anakufahamu. Anajifanya kufahamu yani, unaelewa?
Yes.
Anakupea mauongo, anakuambia mimi ni mjane, mama alikufa this and this. Na baadaye unapata kumbe ni uongo.
Ni uongo.
So mimi nataka kusema hivi, unajua according to the law of nature, unapo yale ambayo una confess, unakuanga una possess.
Yes.
So ukiconfess wewe ni mjane na wewe si mjane,
By the way.
It's coming.
huwa inakam. Iko hivyo tu, that's the law. Leave alone spiritual law or whatever, the nature.
Yes. Yes.
Yeah, yani yale ambayo unafanya lazima unajifanyanga tu wewe mwenyewe. So kwa mfano yale mambo ya recommend, mimi hiyo nilikemea sana. Yeah, unajua kuna watu huku nje ambao wako na genuine problems ama
Yeah.
Yes.
ni genuine cases, au ndio yafaa tusaidie. Lakini sasa si poa kufake ili watu wachangie pesa.
Okay.
Biggest challenge katika hii ni huduma unaokuwa nayo, labda ni ipi?
Biggest challenge unapata kwamba yani mimi sasa nikakupea simu yangu, zile messages ziko pale, zile video, zile picha watu wamenitumia. Yani ningekuwa na uwezo, yani nasema kwamba biggest challenge ni kwamba pesa hakuna. Ningekuwa na uwezo yani mimi ningesaidia watu wote yani. Yani hiyo ndio challenge niko nayo sana ya kiala. Maana yake unajua mtu anaona tu Dan Wema, yeye ndiye msaada wangu kabisa. Yani hope yangu, unaelewa?
Yes.
So challenge ni pesa bro. Yeah, natamani sana kusaidia watu wote lakini mimi
You wish like ungekuwa pia na some billions.
Pesa hakuna.
Eh?
lazima pia mimi nikuje kwa mtandao nichangishe, mtu atume 50 100. Si ati pesa ni yangu. Unaelewa? Ni hao watu wa Facebook au watu wa TikTok au wenye mtandaoni, napokuja pale wanatoa 50. Kwanza nawashukuru sana,
Yes.
Okay.
maana ni kujinyima wanajinyima. Yeah.
Pale kwa SMS pia nauliza pale 0104 111 000 pale, you can also make a call pale kwa WhatsApp pia unaweza longa hapa na Dan Wema. Anauliza pale pia usaidizi anafanya pia across all religion ama pia ni specific?
Across the region.
Okay.
Yes.
All right.
Haya.
Ndio maana niko Kilifi, kwetu ni Kakamega.
Asante.
Yeah.
Ati ndio maana uko Kilifi.
Yeah.
Sawa sawa. Kulikuwa kuna swali hapa hivi, swala la wewe kuweza kwenda kupatikana. Naona mwingine bado ameweza kwenda kuuliza tena, huyu anapatikana vipi?
Mimi napatikana pale kwenye social media.
Na napatikana hapa Coco FM sasa hivi.
Mhm.
Nambari nitapeana.
Okay.
Hapo kwa namba ndo kuna shida. Hapo kwa namba ndo kuna shida kabisa.
Nitapeana namba. Nitapeana. Hiyo namba yangu iko public.
Aha.
Yeah, 0791863382.
Oh, ile namba unatumia pale like it's the same number like you use.
Yeah, it's the same number tu.
Hiyo ndio mama anakupigia sometimes.
Yeah, ndio hiyo tu, ukipiga usiponipata utapata kijana wangu hapa.
Mhm.
Okay.
Anaitwa Mike Masai huyo. Yes.
Haya, anasema mbona ukisaidia mtu isikuwe siri yako?
All right.
Sasa jameni, tungejuaje maneno ya Yesu alikuwa anafanya kama ingerekodiwa?
Hey.
Tungejuaje?
Eh?
Tungejuaje alilisha watu 5,000?
Yes.
Meaning ilirekodiwa.
Uh-huh.
Yeah. Na hata hivyo mimi nachangisha kwa mtandao, lazima watu waone kazi.
Yes.
Sasa watu wamechanga bro, nimesema nipeeni pesa nende nijenge nyumba, hamjaona picha.
Umechangiwa kwa dream daylight, alafu pia zaidi kufanya kwa siri ni ngumu
Nazifanya kwa siri.
So.
sana. Okay.
Nadhani amejibu.
Sababu wengi imekuwa issue zaidi ya kwamba pia mkono naopokea pia haufai ku
Ufai ku. Yeah.
So, but sasa unajua yako sawa, lakini sasa unajua mimi, maana mimi ni public figure na mimi kazi yangu nachangisha, au watu lazima nikuje niwaonyeshe.
Mhm.
Unaelewa? Na huyo mtu tusipoweka kwa mtandao atasaidika vipi? Kama mama anaitwa Esther Kazungu, unaona tu mwenyewe unaniambia wewe unaishi Kilifi lakini huko unajua kuna kesi kama hiyo.
Yes. Kabisa, kabisa.
Umeshika, lakini sasa kwa sababu ya kwenye social media ndio watu wakakam through.
Mhm. Mhm.
Yes.
So actually hizi cases most of them ni zinaonekana social media ama pia kuna watu mazambete manze kuja ucheki hii issue eh?
Yeah, kuna wale ambao pia wananiambia kuja ucheki kando na social media, kuna wale wananiita wananiambia kuja ucheki, naenda naangalia. Hata
Mhm.
Okay.
Kilifi nimefanya hivyo.
All right.
Yeah.
Nice. Okay, so sasa hivi kuna baadhi nilikuwa naongea hapa, lakini kabla hapo wacha tuchukue simu hapa eh.
Hello Coco.
Hello Coco,
Yeah.
Naam.
habari hapo studio?
Salama.
Safi kabisa.
Safi, unaongea na Idi.
Mhm.
Safi Idi.
Ningependa kumpongeza huyo jamaa na pia kuwapongeza Coco FM kwa ujumla kwa kazi mnayofanya, na huyo jamaa asivunjike moyo, najua lazima misukosuko ni mingi, mwingine watamlaumu nini.
Mhm. Ndio. Yes.
Siku zote unapofanya jambo jema, si wote wanaoona ule wema.
Mhm.
Na watu wanaelewa kwamba si kila mtu anaweza saidika.
Kweli.
Si, kwa hiyo huyo jamaa endelee hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu atabariki, na siku moja atakuja pata mfadhili mkubwa tu hivyo hivyo.
Amina.
Amina, amina.
Sawa sawa, asante sana.
Wow.
Now, Dan, watu wangu kule Western alikuwa ananiambia pia baada ya kuposti hii kwamba tutakuwa na wewe hapa ndani, akamwambia Kasim muulize kwamba pia tunatarajia kwamba unataka kumreplace governor
Yes.
Aingie kwa siasa.
ama senator kwa siasa. Hizi zote ananiambia tunajua tukupate kwa debe na wamekupangia.
Aha. Yeah. By the way, unajua wanasiasa kule kwetu Kakamega, wengi wao wanakosa amani na mimi sana.
Mhm. Okay.
Yaani unajua unapoona najengezwa nyumba unaona huyu jamaa anafanya hizi kwa sababu maybe anataka kuingia kwenye ulingo wa kisiasa, lakini mimi ni mhubiri.
Mhm.
Injili yangu ni kuhubiri na kueneza upendo.
Okay. Okay.
Mimi sihitaji kiti ya MCA, ubunge, sihitaji usenata, sihitaji women representative.
Mhm.
Sihitaji ugavana, sihitaji upresident.
Dan, sema ukweli, isikuje 2026 tuko yes.
Sana kuulize swali.
Yeah.
Mhm.
Sasa hivi niko wapi? Niko Kilifi.
Kwa Kilifi.
Kilifi.
Si ndio?
Yes.
Yes.
So nataka kuja kusema mambo kura. Nimetoka Kisii juzi.
Okay. Mhm.
Nimekuwa Turkana, nimekuwa Meru.
Unataka presidency.
Kwa nahitaji upresident mimi?
Hello Coco.
Sina hiyo sijafika capacity.
Hello Coco.
Amezidi kusepa pale.
Ametoweka pale.
Okay, kwa hivyo
Maybe unataka presidency, you never know.
sababu sasa pia it's worth it. Anyway, umejitokeza wazi kwamba pia wewe na siasa haziko kabisa.
Hakuna kitu kama hiyo. Yes.
Alright. Labda sasa hivi pia ni mengi umeweza kuyafanya kwa sababu ya muda pia, na labda unaambiaje yule ambaye hujamfikia pale?
Yes.
Asikate tamaa, asivunjike moyo.
Mhm. Naam.
Ipo siku tutapatana tu.
Mhm.
Na hata kabla mimi kumfikia, Mungu atatumia mtu mwingine tena kumsaidia.
Okay.
Okay.
Amina.
Siwezi fikia wote.
Okay.
Yeah. Kitu muhimu nataka kumwambia tu asiache maombi.
Amina. Uh-huh.
Mungu yupo.
Hizi disappointment, kuna kipindi ulifikiria ukasema kwamba wacha niwache, wacha let me just drop it, because sometimes unaona shambuliwa sana mpaka anasema you
I should drop this. Mm.
Yeah, unajua mimi ni mwanadamu na niko na feelings by the way.
need a very thick skin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi sio chuma, unaelewa?
Yes.
So kuna ile wakati unafika unaona like you give up nini, but lakini unajua ni mwito.
Mm.
Unajua kama ni kitu mimi nilijiita mwenyewe basi ningekuwa nilisha give up.
Yes.
Tunatusiwa, tunapigwa vita.
Basi moja tu. Yes,
Hello Coco.
Hello?
yes, tunakusikia.
Naam.
Punguza sauti kidogo ya redio mali upo, alafu pia utakuwa unatupata vizuri kabisa. Kabla tusepe hapa studio. Okay, sawa sawa. Dan, tunafaa kusema zaidi pia for your time zaidi pia na kile ambacho unakifanya.
Endelea kuifanya tu.
Nashukuru bro.
Na uzidi kupata watu wa kukushika mkono.
Naomba sana yule jampiga simu akisema kwamba siku moja Mungu ataleta mfadhili mkubwa.
Yes.
Yaani siku moja nitarudi hapa Coco FM niseme hiyo maombi imejibiwa.
Amina.
Amina.
Maana unajua sina donors. Mimi nategemea tu watu kutuma 50 100.
Yes.
But najua siku moja nitapata donor mwenye ataniambia
Someone will turn.
Hao wanasaidia pia ni Kenya peke yake ama pia all over?
ni Kenya, na wale wenye wako diaspora pia unapata wale wa Kenya wako diaspora pia wana support. But najua siku moja kuna donor atakam through aseme every month nitakuwa nakupatia 20 million.
Okay. Eish.
Enda ufanye kazi.
Okay.
We trust in God for that miracle.
Amina.
Sasa.
Asante sana kwa kufika ndani ya studio zetu. Yeah.
Bulayi nibwo khuli.